Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Msumbiji ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya Al Ahly. Hapa tukienda kumwongelea Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri akiwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club msimu wa mwaka 2020 21, msimu wa mwaka 2019 2020. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa mioyoni mwa wanamsimbazi. Sasa mara baada ya kufanya vizuri, mchezaji huyu aliweza kuuzwa katika kikosi cha Al Ahly ya nchini Misri, lakini mambo yakawa si mambo kwa mchezaji huyu katika kikosi hiko. Mapema tu mwanzoni mwa msimu huu, mara baada ya Miquissone kusajiliwa, watu wengi walitegemea kumuona katika kikosi cha kwanza cha Al Ahly, lakini kocha Pitso Mosimane kabla ya kufukuzwa alikuwa amwamini mchezaji huyu na ikawapelekea mangwiji na malejendari wa klabu ya soka ya Al Ahly kuanza kushinikiza mchezaji huyo Miquissone auzwe ama atolewe kwa mkopo, kwa sababu kule Misri ni mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo nafasi yake kama mchezaji wa kigeni itumike kumsajili mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuendana na mfumo wa Al Ahly. Na ndipo Al Ahly mara baada ya kukaa kikao cha bodi wakaweza kulipitisha hilo, na Miquissone zikatoka option mbili, kumuuza ama kumtoa kwa mkopo, na klabu ambayo ilipewa option ya kumchukua kwa mkopo ni klabu ya soka ya Simba kutokea katika nchi ya Tanzania, kwa sababu kipengele cha mkataba wake ambao aliweza kusaini, basi Simba aliweza kupendekeza iwapo Miquissone atauzwa, basi klabu ya kwanza kujulishwa ni Simba Sports Club. Na Simba kwa sababu walikuwa wakimfukuzia mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki, lakini dili hilo limeonekana kuwa gumu mara baada ya viongozi wa klabu ya soka ya Vipa ya nchini Uganda kuweka ngumu, kwa sababu bado mchezaji Cesar Manzoki ana mkataba na kikosi cha Vipa ambapo mkataba wake unamalizika tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Kwa hiyo Vipa walihitaji kulipwa kiasi cha shilingi milioni 450 za Kitanzania. Simba wakaona ni fedha nyingi kwa kipindi kidogo, yani miezi miwili, alafu wamnunue mchezaji na wakati wanaweza kukaa na kuongea mezani. Kwa hiyo mara baada ya Simba kuona dili hilo limekuwa gumu, wakaweza kugeuzia macho kwa option ya Miquissone ambayo aliweza kupokewa ama kumchukua kwa mkopo. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini Misri zimeweza kudai baadhi ya vilabu kama Kaizer Chiefs pamoja na Al Hilal ya nchini Sudani vilionyesha nia ya kutaka kumnunua mchezaji, lakini mchezaji mwenyewe aliweza kukataa kwa kile kinachodaiwa kwamba anataka kurudi Simba kwa sababu Simba ni klabu ambayo imempa mafanikio makubwa barani Afrika. Mara baada ya Miquissone kufanya hivyo, basi uongozi wa Simba ukaweza kuwasiliana na viongozi wa Al Ahly kabla ya kurejea nchini Tanzania, kwa sababu Simba ilikuwa kambi nchini Misri katika jiji la Ismailia. Basi walipanga kurejea na mchezaji Luis Jose Miquissone. Sasa za ndani kabisa zikufikie unavyoambiwa mchezaji Miquissone ameambatana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kurejea nchini Tanzania, kwa sababu kikosi tayari cha Simba kimewasili nchini Tanzania, na unapoambiwa Miquissone yupo miongoni mwa wachezaji wale wa Simba ambao wameweza kuwasili nchini Tanzania, na taarifa zinadai kabisa Simba watakwenda kumtambulisha mchezaji huyu katika siku ya Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8 2022 kama surprise kwa wanamsimbazi, kwa sababu ukiangalia Simba bado wanayo nafasi ya kumsajili mchezaji mmoja wa kigeni, kwa sababu siku ya leo wameweza kutangaza rasmi kwamba wameachana na wachezaji watatu. Hapa tukienda kumwongelea Tadeo Lwanga, Chris Mugalu na Meddie Kagere. Kwa hiyo Simba kwa sasa wana wachezaji 11 wa kigeni. Kwa hiyo ujio wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone katika kikosi cha Simba utaifanya idadi sahihi ya wachezaji kufikia 12, na taarifa zinadai Simba kwa sababu walishakamilisha usajili wa Cesar Manzoki, Cesar Manzoki atatua Simba katika dirisha dogo la usajili kama walivyofanya kwa Moses Phiri msimu uliomalizika. Simba katika dirisha dogo alimsajili Moses Phiri, lakini alikuwa akimalizia mkataba wake na Zanaco, na mara baada ya kumaliza mkataba na Zanaco, Phiri huyo akaja Simba. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Simba wameamua kwenda na mchezaji Luis Jose Miquissone. Kwa sasa safu ya ushambuliaji ya Simba itaongozwa na wachezaji wenye kasi kama Moses Phiri, John Raphael Bocco, Habibu Kyombo, bila kumsahau Kibu Dennis. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ijao ni Simba ya watu wenye mwendo kweli kweli. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na mwamba huyu Miquissone kurejea katika kikosi cha Simba. Taarifa hizi umezipokea vipi? Na kama bado hujalike video hii, nenda ka like. Asante, bye bye.